Haya, simama. Zunguka. Zunguka tena. Haya, kaa. Nadhani vijana mmemuona mdogo wangu.
Yaani mwanamke tumemuona na tunatamba naye kaka. Nimemuona na natamba naye, natamani hata leo tu nimuone, nimchukue niende nikamweke.
Kila mmoja anajinadi anataka kumuoa.
Yaani sio nataka, niko hapa kwa ajili ya kumuoa.
Ah, okay. Sasa huyu mdogo wangu kama mnavyomuona bado ni mbichi na anavutia. Na wote mko tayari kumuoa, ila ana changamoto moja tu. Hapo alipo ana mimba ila haijaonekana sana.
Wait, sikiza nikwambie, kaka acheni ujinga. Yaani huyu mtoto mnamlea huu ukubwa wake wote mpaka sasa hivi anafikisha sijui miaka 20, sijui miaka mingapi. Mnalea mimba mtoto huyu anabeba mimba afu unataka kutuozesha sisi. Yaani mimi nienda nikaanze moja bila. Wewe uliona wapi? Hivyo hata ungekuwa ni wewe ungekubali. Tumia tu akili ya kiwanaume. Wewe kaka unaweza. Hebu muelekeze huyu. Acheni bwana hizo. Mimi siwezi. Tena naweza hata nikaondoka. Ngoja kwanza nisubiri kikao kiishe.
Aha, wewe uko tayari kuoa mwenye mimba?
Kusema kweli mimi kiongozi niko tayari kwa moyo mmoja, nimeridhia, kwa sababu hata hivyo maandiko yanasema kwamba kutenda kosa sio kosa. Alilitenda kosa akiwa kijana bado, na sasa hivi naamini atakuwa mwenyewe amejua amekosea wapi, na natumaini nikimuoa anaweza akajua kabisa alipokosea, na isitoshe hicho kiumbe ambacho kipo tumboni hakijanikosea chochote. Kwa hiyo mimi naona ni atazaliwa na nitakuwa babake.
Wewe mwacha ujinga kujifanya na maneno ya busara na unakubali.
Wewe. Endelea.
Kwa hiyo mimi nimeridhia kwa moyo mmoja, hata mahari ikihitajika leo nitajichanga changa ninavyoweza niweze kumuoa kwa sababu nimempenda.
Ah, okay, sawa. Umemuelewa? Sasa kijana, nikutoe hofu tu. Huyu alipo hana mimba na toka amezaliwa hajawahi kufanya mapenzi.
Safi. Mimi nilijua huyu ni mzee wa utani. Nilikuwa najua ni utani kwa sababu
Toka amezaliwa hajawahi kufanya mapenzi. Kwa hiyo wewe ndio utaenda kumzindua. Sisi tunaelewana vizuri? Na kwa kuonyesha moyo huo wa kujali, sasa mimi nataka nikupe surprise. Sitaki mahari yako nikiwa kama kaka yake, lakini nitakupa range ya kutembelea, nitakupa milioni 300 kwa ajili ya mtaji, nitakupa na nyumba mkaishi pamoja. Niwape nyumba ya Mbezi au nani Masaki?
Ya Masaki.
Ya Masaki, lile gorofa. Okay. Tawapa lile gorofa la Masaki mkaishi. Wazazi wako wanakaa wapi?
Magongo kuinama, magongo kuinuka, lakini wamefukuzwa hususan la kodi.
Aisee, pole sana. Kwa mfano nikiwatafutia kanyumba ka milioni 500 ka kuanzia anzia kanatosha?